Tunza siri zako zikutunze, acha kuishi kizembe. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Siri ni maisha wewe. Huna siri, huna maisha. Tuwe kama watu waliofanikiwa, huwa ni wasiri sana. Yaani utashangaa tu ana nyumba, utashangaa tu ana gari, utashangaa tu ameolewa, utashangaa tu kaisha enda Ulaya, utashangaa tu kamaliza PhD, utashangaa tu yani kajifungua mtoto wa kizungu. Huwa hawatangazi. Ukiweza kujificha adui asikuone, lakini wewe ukawa unamuona, jua ushindi ni wako hata kama una silaha dhaifu. Kujificha ni moja ya kanuni za ushindi. Kitu kinachofichwa huitwa siri, wengi wameshindwa kuficha. Wakipata jambo wanawashwa. Wakilisema muwasho unaisha. Wakipata safari wanaagaaga kwa kila mtu hadi safari inaahirishwa. Wakipanga kununua kiwanja wanakimbilia kuombewa hadi kiwanja kinunuliki. Yaani hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Siri ya wengi sio siri tena. Huo ni mkutano. Siri ni tafsiri ya ushindi. Ushindi ni wa mtu mmoja. Siri ya watu wawili ni mpango wa kushindwa. Kile asichokijua adui yako ndio salama yako. Adui yako ni mtu, adui ya mtu ni mtu. Moyo wa mtu ni kichaka. Kutangaza siri zako ni kumpa adui yako nafasi ya kukumaliza. Sio kila anayesema Bwana asifiwe inatoka moyoni, wengine zinatoka mdomoni. Moyoni inatoka Bwana kuwe, kikulacho kinguoni mwako. Siri ni ulinzi, jilinde. Mtu asiye na siri hana ulinzi, kazi ya siri ni kuweka mambo sawa. Niongeze sauti au vipi? Arusha bukutano, Denis Mpagaze akurushie kitabu cha ukombozi wa fikra, ukajiongezee sauti mwenyewe, ni M-Pesa 0753665484. Siri ni kipimo cha akili. Kutunza siri lazima mtu awe na akili. Mtu asiyeweza kutunza siri hana akili nzuri. Siri hufanya watu watawalike, waogope, wawe watumwa. Siri ndiyo inaleta amani ya dunia. Siri ndiyo inaleta amani ya nchi. Siri ndiyo inaleta amani ya nyumba na unyumba. Kama pasingekuwa na siri, dunia isingetawaliwa. Amani isingekuwepo. Siri ni amani, itunze kwa gharama yoyote. Siri ipo kwa ajili ya mafanikio. Ili ufanikiwe lazima ujue siri fulani fulani. Na ukishazijua ficha. Waliofanikiwa wanafanya hivyo, wanatumia akili, nguvu na mali kuhakikisha siri zinabaki kwa siri. Waliovumbua ndege hawajatoa siri hadi leo. Matajiri wengi hawasemi siri za utajiri wao zaidi ya kukwambia fanya kazi kwa bidii. Na wewe jifunze kuficha siri zako. Habari za mficha uchi hazai ni tungo za kale. Kama una mpango wa kufuga kuku usiwaambie watu, anza kimya kimya, washtukie una kuku. Ukianza kutangaza hutofuga. Kumwambia mtu mipango yako kabla kutenda ni kutoa siri, hii imewagharimu sana. Kuna watu leo wamehamishiwa Kibondo kwa sababu tu walitangaza mipango yao ya kuanzisha biashara da. Ukiangalia kwa makini familia nyingi zilizokwama utakuta hazina siri. Mama anamwaga siri za baba kwa watoto, watoto wanamchukia baba, baraka ndani ya nyumba zinatoweka. Inabaki kwa familia za hovyo. Kama umeweza kuficha hayo unayoyafanya nje ya ndoa kwa miaka yote hiyo, unafeli wapi kuficha siri za ndani? Hivi, unajua siri za ngono hazivujagi eh? Ukiona zimevuja jua ulitegwa. Otherwise katika sekta hiyo, mafanikio kuchepuka bila kujulikana ni makubwa sana. Unaweza kula na kunywa na mtu anayekulia vya kwako na usijue kamwe. Siku ikivuja ndio utajua kumbe ni kweli hata shetani alikuwa malaika. Siri inapovuja ni nadra sana kutimiza lengo lako. Ficha mipango yako. Wakati mwingine unatakiwa ujiulize ni mambo mangapi umefanikiwa kwa kuambia watu na ni mangapi umefanikiwa bila kusema. Jibu unalo. Huwezi omba ushauri kwa kutoa siri zako kabaki salama, ficha siri, fichua matokeo. Wengi wameibiwa wachumba zao kwa sababu ya kutambulisha tambulisha. Kachumba kenyewe unakajua ni kakunguru, halafu unakatambulisha kwa kila mtu. Wa, mchumba hatambulishwi kizembezembe wewe.
Kumtambulisha mpenzi wako hovyo ni sawa na kukaribisha watu mezani na wakati hata mchele haujachambuliwa. Lowassa na Membe walianguka kisiasa kwa sababu walifichua siri zao mapema. Siasa haitaki kelele, kelele ndio inataka siasa. Muda ukifika piga kelele. Kila mtu unayekutana naye anaweza akawa na nia njema, ila kilicho ndani yake kisiwe na nia njema. Mchunguze. Kumwamini haraka ni kuweka usalama wako hatarini. Wengine wanakuja kwenye maisha kukufilisi na wengine kukuachia mikosi tu. Lazima ujue siri zao. Kila aliyoko karibu na wewe lazima umchunguze. Apende asipende. Kikubwa hakikisha sijue kama unamchunguza, hata kama ni mumeo, chunguza tu hadi ujue nia yake kwako kabla hajakuuliza. Chunguza maana siku hizi hata kasuku anaweza kuwa bundi o shauri zako. Wazee wa zamani walichunguza kwa kina kabla kuingia kwenye ndoa. Siku hizi tunachunguzana kwa kina baada kuingia kwenye ndoa, yaani unakunywa kwanza maji halafu ndo unauliza yamechemshwa. Akikwambia sio kuchemsha tu, hata kikombe chenyewe ni cha kutemea makozi ya babu. Hapo lazima utapike bwashe. Adui anaweza kuwa yeyote, usimwamini yeyote. Chunguza yeyote ikiwa yupo katika mzunguko wako wa maisha. Kujua siri za adui yako ni kuwa salama. Kumficha adui siri zako ni salama zaidi. Huwezi kuwa salama ikiwa kuna mambo huyajui na yanaendelea katika mzunguko wa maisha. Unakutana na mtu leo humjui, unampa hadi siri zako za ndani. Sio rahisi kufanikiwa kama utakuwa mtu asiye na siri. Umeona chaka la fursa mahali, acha kelele, piga kimya kimya. Watu wakija kushtuka wewe umeshashiba, halafu na sepa zako kutafuta fursa nyingine. Acha niwape habari njema wazazi wote Tanzania kwamba shule za St. Marcus zilizopo jijini Mbeya zinapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Form ni shilingi 20,000 tu. Tutumie kwa M-Pesa 0755448591. Na ukishatuma muamala wako, utapata fomu hiyo kwa njia ya PDF kwa WhatsApp namba 0755448591. Halafu, tunakutumia kabisa hiyo fomu tayari kwa mwanao kuanza shule. Ada za St. Marcus ni za kizalendo kabisa. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.